Kuanzia ngazi ya juu ya rais mpaka mjumbe wa nyumba kumi, lazima kila mmoja wajue watu wake na tujue ajenda ya taifa hili ni nini, tunataka nini, tunaishi kwa ajili ya nini. Wanapotaka namba moja akisema watu wote wanakuwa chawa. Kwa nini ukusema baada ya kusema? Alipoanza kuongea ndio watu wote mnaanza mnamposti jemedali, kimekwenda kimerudi, sijui nini na nini na nini na nini, mpaka aseme. Nyinyi kama wasaidizi wake mlikuwa wapi? Unafiki unatuponza. Watu wengi wanafikiria position kuliko ni maendeleo ya Watanzania. Mtu anaangalia nafasi. Tumeambiwa juzi hapa aliposema tunataka kutangaza baraza la mawaziri, nazi zikawa hakuna sokoni. Unafikiri kwa nini
Zilipotea.
nazi zikapotea? Kila mtu anaangalia nafasi, sio kwenda kutoa huduma kwa ajili ya Watanzania. Ndio maana nikasema leo acha nije niongee mjomba. Lazima tujitafute kama nchi. Lazima tujitafute kama nchi. Lazima.
Kwa hii unaelekeza katika maeneo yote au kwenye sanaa peke yake ya muziki?
Hii mimi naizungumza kote kwa sababu hii, unajua hii sio kisiwa. Hili ni taifa, hii ni nchi ambayo ilikuwa ina ajenda. Tunaposema wenzetu Marekani wana miaka 270, miaka 60 ya uhuru, wamejitafuta, wamefika pale, sisi tuna miaka 60 ndani ya uchache wetu huu, lakini lazima tuwe na ajenda ambazo tunakwenda nazo. Hatuwezi kwenda tu. Hando, hatuwezi kwenda tu kama watu tunaenda, tunapoteza kila kitu, tunapoteza utamaduni, tunapoteza kila kitu. Lugha leo sio ajenda ya nchi, lugha ya Kiswahili ambayo tungesema tuishike tu, makabila 120 yote yanaongea lugha moja, hauwezi kupata popote zaidi ya Tanzania. Niambie taifa gani linazungumza, taifa zima linazungumza lugha moja ya Kiswahili? Leo Kiswahili kimekuwa lugha ya 6 duniani, lakini sio ajenda ya nchi, sio ajenda ya wanasiasa wetu. Hawataki kuichukua mpaka rais aje aseme, ndio unakuta watu wanakwenda. Watu wamekuwa chawa. Angalia tu hapa juzi, leo hii kitu gani kinachokufanya leo rais akaonekana ameongea kitu kikubwa na watu wote wasaidizi wake mkaenda kwa wapambe wakati mlikuwa na nafasi? Kitu gani? Tusifuate upepo. Kuna maneno yanafaa kusemwa sebleni na kuna maneno hayafai kusemwa sebleni. Kuna neno likisemwa sebleni sio neno, kuna neno likisemwa barazani sio neno. Ndio maana kidole, kaka Gerard Ando, hiki kidole kinaitwa kidole cha kati. Kaka Gerard, kidole hiki unachokiona nikiwa nimekunja hivi, nikigeuza huu mkono unanifukuza kwenye kipindi, inakuwa tusi. Hivi nilivyokuonyesha.